Kuja kuchekesha taifa la Tanzania kwenye TCA 2025. Ladies and gentlemen, allow me to welcome Kipotoshi!
Baki na mimi. Baki na mimi. Yeah. Baki na mimi. Mandugu
Yes, DJ shika. Ah, mama shikamoo. Mamangu tulia, shikamoo. Yeah, wengine kama mmechukia nyosheni mikono. Safi. Ah, leo ni usiku wetu. Ili neno halijakaa vizuri sawa, ni kama tunaolewa. Ah, leo ni usiku wa wachekeshaji. Tuiweke sawa kidogo hapa. Na kuna watu nawaangalia hapa, wakati tunaandaa sisi script ya kuja kuongea hapa, tuliambiwa, tuliitwa BASATA, tulikaa na watu wengine, tuliambiwa wametoka Ikulu, wakasema kuweni free. Wale watu wa Ikulu wakatuambia kuweni free, ongeeni chochote mama acheke. Lakini siwaoni hapa wale jamaa. Yaani wameturuhusu tuwe na amani, lakini hapa hawapo. Walisema watakaa karibu na mama jamani. Ah, safi. Hii hapa sio nzuri sana. Na mimi namshukuru sana Mungu niko hapa. Ya, moja ya kitu ambacho leo ni kujivuna, kuna watu wana bahati sana. Jamani, poleni sana I say. Yaani tunapoandaga show nikiwapili leo amekaa regular. Ah. Ila Mungu huyu ni wa ajabu. Kila mkubwa na mkubwa wake. Nikiwapia kana niuliza, hivi wanaokaa regular wanaona? Nimuulize yeye leo. DC, unaona huko ndugu yangu? Pole sana. Bora wewe umekaa regular, mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais. Wenzio tunakaaga nyuma, mgeni rasmi anakuwa Dulla Makabila. Inakuwa, lakini wewe umekaa chumba kimoja ndugu yangu na Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana. Na moja ya vitu ambavyo nitoe angalizo, Mheshimiwa Rais, usije ukanipa ukuu wa wilaya, nina sifa sana mimi. Mtu kama Venance Eliud hao watakaa nakaa ndani masaa 24 bila sababu. Na kuna watu wana bahati duniani jamani. Unajua kuna watu wameoa watoto wa rais. Imagine unapata hiyo nafasi ya kuoa mtoto wa rais. Ah, hiyo ni hatari. Kaeni kimya kwa sababu hamjapata hiyo situation. Ningekuwa ni mimi, unajua ukimwoa mtoto wa rais, rais akiwa anapita na ving'ola, watu wanasema rais, wanasema wewe unasema ah, mama mkwe huyo. Yaani wewe unakuwa tofauti. Na nimshukuru sana, naambiwa Mheshimiwa Mchengerwa, sijui kama nampigaga mtoto wa rais. Maana ukiwa na mtoto wa rais kumpiga ni kipengele, uweze kumwambia nenda kwenu, kwao ni Ikulu. Ah. Unamwambia nenda kwenu, anaenda Ikulu, anasema haya, naomba niongee na mama mkwe ambaye ni rais. Anaongea naye, unakuwa mkali kidogo tu, manake mimi uwezo ukampiga mtoto wangu alafu ukaendelea kuwa waziri wa TAMISEMI sijui ofisi ya rais, nitakupeleka TARURA vijijini huko. Kwa hiyo niko vizuri. Na moja ya kitu ambacho nimeona ni shauri ni nanili page ya Mheshimiwa Rais, sijui nani anaiendesha jamani. Ana followers milioni 2.5, yani wa Tanzania. Mheshimiwa Rais ana watu milioni 64 kama sikosei, sensa ya mwaka gani, wamemfollow milioni 200. Ile page Mheshimiwa Rais inafaa kupiga matangazo kabisa ile. Unaweza ukawa unachukua madili madogo madogo haya ya Silent Ocean. Unaposti kwenye page Mheshimiwa Rais, unapiga hela. Lakini pia nimeona kuna mradi unaendelea hapo Mheshimiwa Rais, barabara hizi. Kuna vitu tunafanyaga wananchi wako tunapata hela. Unaweza ukatafuta odi mbili tu kwa bilioni 1. Sasa hapa ni wazee wa kubeti hapa. Wanajaribu kunanili, unamuua Man City, unachukua Man City na Liverpool bilioni 2, mradi wa barabara bilioni 4. Alafu Msigwa anajua hii michezo, mbona hakwambii mama? Au anahisi atatajirika sana. Kwa hiyo kutokana na muda jamani, asanteni sana. Naitwa Kipotoshi.
Baki na mimi. Baki na mimi. Yeah.
Makofi, makofi mengi sana kwake Kipotoshi. Makofi ya kutosha kwake Kipotoshi. Well, unajua mara nyingi sana ukifuatilia wanamuziki au watu wa sanaa wengi wakiwa okay.
Okay. Okay. Okay. Sawa. Makofi kwake Kipotoshi jamani. Amechukua kibunda. Wachekeshaji, wanamuziki, wasanii wengi huwa wanapenda kutumia kilevi kidogo kwa ajili ya kujibusti wapate wanasema vibe, si ndio eh? Na ndio maana ukiangalia backstage unakutaga kuna vinywaji vya vilevi. Sio usiku wa leo. Usiku wa leo mimi sichelewi kuamka asubuhi ukakuta kichwa cha habari kinasema Koi aionya serikali mbele ya rais, kwa sababu ulitumia kitu cha kutafuta vibe. Na ndio maana usiku wa leo sponsors wetu ni maziwa Silent Ocean. Yani tunakunywesha maziwa, tunakufundisha biashara. Agiza mizigo China, iweze kujifunza kufanya biashara. CRDB jifunze katika kuwekeza katika bondi, si ndio eh? Usiku wa leo ni usiku ambao umefanywa kuwa usiku special sana. Ninaomba nilete mchekeshaji kutoka Mwanza. Huyu ni kijana ambaye kiumri ni mdogo sana, lakini ki IQ ni mkubwa sana. Ili uweze kucheka lazima ufuatilie neno moja baada ya lingine. Ladies and gentlemen, usiku wa leo naomba nimlete kutoka Mwanza Said Said. Makofi mengi kwake.
Kupiga piga sikia, twende say takuanga figo nikupe na moyo, baby mimi na wivu wajifunze uchoyo, nyuma nilikotoka nilikuwa royo, yalonikuta noma nimekoma, oya noma mapenzi noma, oya noma yalinipe.
Mama shikamoo. Mama, hakuna siku nilijisikia faraja kama siku umeposti video upo kwenye Ikulu ndogo Morogoro, nikagundua na wewe una TV inchi 32 bwana. Unajua mama, nilirudi nyumbani nikaangalia TV yangu ni inchi 45 tu, ila nilijiona kama ni mhujumu uchumi. Hongera sana mama. Hapo kuna vinywaji vitakuja. Sio vinywaji vya maana sana mama, ni soda tu. Kama Ikulu unavyotufanyiaga. Mimi nimealikwa Ikulu mara kibao. Ikulu huwa hamtuwekei pombe. Ila nimegundua kwa nini hauweki pombe mama Ikulu. Kwa sababu wageni tukilewa tunakuwaga na confidence. Unashangaa mtu yuko Ikulu anaanza kulopoka tu. Watu tunakuja kumtembelea mtu amejifungia huko na mabodyguard. Ujinga wa mlevi unapomkataza kitu ndo anazidisha. Watu wanamwambia nyamaza kwanza, hapo ulipokaa na umekaa na mkuu wa majeshi. Mkuu wa majeshi nani? Hafi. Unajua ukialika wageni baadaye unatakiwa upite kila meza unawasalimia. Na hii kazi anaifanya mwenyeji. Mwenyeji wa Ikulu ni Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anapita kila meza kusalimia, wewe na kutuma. Watu tumekaa, wewe unazurura zurura. Ila hongera sana bana. Wewe nikikuangalia kabisa uliumbwa kuwa rais. Makofi kwa mama jamani. Mama, binafsi mimi siwezi kuwa rais, ili nakuhakikishia. Kwa sababu jina langu tu alisadifu kuwa rais. Wewe jina lako linasadifu Samia, wanasema elevated, mtukuzwa. Suluhu Hassan. Mama, mimi naitwa Saidi Saidi. Yaani jina langu ukikosea toni unakuwa kama vile unanikanya Saidi Saidi. Na mimi siwezi kuwa rais kwa sababu ili uwe rais inabidi uwe na mapenzi sawa. Yaani unavyoipenda Dar ndio hivyo hivyo uipende Kigoma. Mama, mimi siwezi. Yaani kuna miradi tu ningekuwa namtuma waziri Kigoma, waziri hem nenda Kigoma, mimi kule pamenikaliaga kushoto. Alafu kingine tu ukiwa rais unakuwa hauna uhuru wa kuisema nchi yako. Yaani huwezi kuwa rais umetoka Marekani kwenye ziara unakuja kuambia watu nimetoka Marekani. We bongo bado sana. Yaani hata kwenye hizi story huwezi kujitoa eti huku bongo nyie tiketi za mwendokasi. Yeah. Huku bongo tiketi za mwendokasi mnakatia kituoni. Kule mabasi yanakufuata. Sema mama, niipongeze awamu yako, imefanya kazi za kutosha. Awamu zilizopita zilituchanganya mama. Kwa sababu Samuel Sitta alikuwa spika wa tano. Yaani vitu huvielewi. Kipindi tunataka nchi inyooke, waziri mkuu akawa Mizengo Pinda.
Ila waliotuchanganya zaidi mama walikuwa mainjinia. Mainjinia wa nchi mama wametuchanganya sana. Barabara ya Ali Hassan Mwinyi inaenda kwa Kikwete. Kama hiyo haitoshi, barabara ya Kikwete inaenda kwa Anna Makinda. Unaweza kuona vitu viko sawa mama, ila Nyerere Road inaenda Magufuli Terminal. Mama mimi nikupongeze sana. Mama, nilichofurahi mama, wewe hauna moyo wa kuketi. Yaani wewe kuna viongozi umekaa nao na hawajakufollow au mind chochote. Nilikuwa napitia page ya Mwana FA hajakufollow back bana. Mama wewe moyo wako ni mkubwa sana. Alafu kingine ninachokushangaa mama, eti wewe kwa kuwa ni rais leo ukiiposti Simba kesho unaiposti Yanga. Mimi siwezi mama. Yaani mimi kuwa rais sio kigezo cha kujificha eti mimi ni mwanajangwani. Na kuna muda tukifungwa ningekuwa namuita GSM. Naambia shida ni nini? Mbona nafungwa? Nashindwa kuliendesha taifa. Waziri mkuu ananicheka bwana. Mama hongera sana. Mimi shabiki yako sana. Kila ukitoa ile mikeka ya mawaziri nakimbia kuangalia. Kuna siku ambayo umemtoa Mwana FA, nilifurahi. Watu wakawa wanajiuliza kwa nini umemtoa Mwana FA. Sasa watu hawakujua Mwana FA ana tabia moja, kwa mwaka anaachia ngoma moja tu. Rais akakaa akaona huyu mziki utamuua. Mimi sio mtabiri, sio kiongozi, lakini najua kuna wasanii hata wafanyeje hawawezi kuteuliwa kuwa mawaziri. Mfano Harmonize. Mtu ana uwezo wa kutoa nyimbo 3 kwa siku. Mama, huyu muda wa kuimba anao. Thank you mama, naitwa Said Said.
Wanangu piga piga, sikia, twende.
Wow.
Sawa. Mama, kwa kumalizia tu, naomba nije nipate picha na wewe kwa ajili ya kumkomoa ex wangu tu mama. Alinyanyasa yule mwanamke.
Makofi mengi kwake Saidi Said.